E bwana, mtanange umetamatika hapa uwanja wa Jamhuri. Mechi ilikuwa ni Dodoma Jiji dhidi ya Simba Sports Club. Simba Sports Club kajichukulia alama 3 na Dodoma Jiji kabaki bila alama yote. Tunasema ametoka kapa. Niko na semaji hapa. Nilipiga naye mara kwanza bonge la exclusive kuhusiana na mtanange ambao unaenda kupigwa leo, lakini nimebahatika tena niko naye hapa. Atuambie amepokeaje matokeo. Semaji, mambo vipi?
Mambo poa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Upo salama?
Niko salama.
Mambo yanaenda vizuri?
Mungu mwema anasaidia. Yeah.
Kweli?
Of course.
Usalama upo?
Usalama upo. Tuko vizuri. Yeah.
Okay, semaji, tuanzie hapo. Mtanange umetamatika na tayari tunaona mmepokwa alama 3.
Yeah, of course tumepoteza mchezo wa leo, lakini tumeonyesha mchezo mzuri, mchezo mzuri sana. Mimi nilikuwa nadhani kwa jinsi wanavyojitapa kwamba wao ni klabu kubwa, wamezaliwa toka sijui mwaka 1986 sijui. Sisi tumezaliwa 2021 tu. Yaani ni kama tunacheza sijui na babu wa babu wa babu wa babu wa babu. Sijui umenielewa vizuri. Lakini ndo kama hivyo umeona hakuna timu kubwa ambayo inaondoka kifua mbele kwa ushindi wa penati. Sijui umenielewa vizuri.
Goli lakini sema.
Of course ni goli, lakini hakutakiwa kujiproud sana kwa sababu nadhani wakati wanaingia walihisi utakuwa ni mchezo rahisi, watapata matokeo mepesi, lakini ndio hivyo, penati imekuja kuamua. Tunasema kwenye kila kitu kuna kudra mwishoni za Mwenyezi Mungu. Nadhani labda kuna vibarua vya watu tumeviokoa leo. Labda kwa sababu maybe Mungu naye pia huaga anaangalia nishani zako kwamba Dodoma Jiji hawa wangewafunga hawa, maybe kuna watu wangekosa kazi. Kwa hiyo wamepata rehema za Mwenyezi Mungu, kaweza kuwajalia siku ya leo wamepata matokeo, lakini mbungi tumecheza, tumedominate vizuri mpira. Kama uliangalia vizuri mpira, dakika za mwanzo kabisa mchezaji wetu Mwana Kibuta amegonga mpira, umegonga post. Tulikuwa tunaweka goli la mapema kabisa. Kipindi cha mwisho huku mwishoni, Paul Peter Kasunda amekosa goli yeye na golikipa tu. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo tulikuwa tumejipanga, namna gani ambavyo tumeweza kuwakabili Simba, na matokeo ndio hivyo yamepatikana, ni matokeo ya mpira, lakini tulikuwa na wakati mzuri na hii ni kama salamu kwa vilabu vingine.
Bwana, mmekuwa bado kwa Simba inapokuja katika uwanja wenu mna upande wa kujilinda sana, na Simba anaambulia goli moja, ni msimu wa 4 mfululizo huu. Hivi tupe siri, siri ni nini?
Leo haikuwa kujilinda, leo ilikuwa shambulia ni kushambulia. Kama umeangalia vizuri dakika za mwisho tumeshambulia sana. Kwa hiyo tumecheza kama walivyocheza wao. Watu wengine nadhani walihisi kama tutaingia kama underdog, lakini tumeingia kama tunacheza level moja. Sio, unanielewa vizuri. Hii ndio ligi kuu ya Tanzania bara, ya NBC Tanzania bara. Unakutana na timu au uogopi, unaweka mpira chini, unajiamini, unapishana nao. Ndio hivyo, penalti imekuja imeamua, lakini tulikuwa na mchezo mzuri, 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 mzuri sana. Nadhani watakwenda kusimuliana. Of course.
Watakwenda kusimuliana na nani?
Watakwenda kusimuliana na wenzao huko, watalala na viatu leo kwamba du leo he. Lakini ndio hivyo wamepata matokeo, wanashangilia ushindi wa penalti.
Kwa chini chini.
Jamani.
Tulimkuta anachekea chooni.
Yani wameondoka waamini kama wamepata alama tatu, lakini tulikuwa na mchezo mzuri sana.
Tumeona nyota wa zamani wa Simba Sports Club bila kuogopa kwenye kikosi imewaanzisha kabisa, akiwepo Ajibu, lakini pia tumemwona Onyango.
Yes. Tulikuwa tunataka experienced players. Tuna wachezaji wazuri wa kimataifa wamecheza, lakini pia michezo kama hii pia inahitaji uzoefu. Salimini Oza ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamecheza hii michezo kwa mara nyingi. Unamzungumzia Idi Kipagwile, ni wachezaji ambao hawanaga pressure na hii michezo, wameingia kwa kujiamini, tumeweza kucheza nao vizuri na tumegundua kumbe kama hawa ndio wamekuwa mabingwa wa ligi hii kwa misimu mingi, kumbe hata sisi tunaweza kuwa mabingwa. Kama ndo mpira wenyewe ndo huo, tunaweza kuwa mabingwa. Tunaweza kuwa, mimi nakwambia wallahi.
Kwa hivi mmeanza ligi mna pointi 6 mpaka saizi mechi 5.
Michezo ni mingi, kwani hujawahi kuona ligi alama moja inaamua bingwa? Ndo soka lilivyo. Michezo mitano sita sio michezo mingi. Ukiangalia mchezo tumecheza tukiwa ugenini asilimia. Huu ndio mchezo wa kwanza na tumecheza hivi. Kwa hiyo nadhani pia hata wanaokuja kama wameangalia mechi leo Tabora wanaweza wasilete timu hapa.
Wasilete timu.
Wanaweza wasilete. Kwa mpira huu kama wamekaa wameangalia, labda kama walizimiana TV.
Tabora mchezo wa mwisho amedraw, ametoa sare.
Sisi tunamfunga hapa. Kama katoa sare alikuwa hapa nyumbani, Alikuwa Mbeya.
Kwa Mbeya na Ken Gold. Ken Gold kajiokotea alama moja kwa Tabora.
Sasa kama unapata alama moja na Ken Gold uje Dodoma Jiji nyumbani machinjioni utegemee kupata alama?
Hapa wasijisemeshe.
Timu ishafika hapa.
Ndio vizuri. Vizuri, yani waje wasije wakapata kisingizio. Waje kesho tutafanya mazoezi, kesho kutwa tutapumzika kama kawaida yetu. Sio wakati tuna relax. Football ni mchezo wa kurelax.
Bwana semaji, mashabiki wanataka utengue labda ile kauli uliyosema kwamba wasije na matokeo uwanjani, matokeo watakuja kuyakuta uwanjani.
Kuna muda walikaa kimya wote uwanja mzima. Yani ile penalti wameshangilia utafikiri sijui ni wanachukua kombe la nani gani sijui. Unanielewa vizuri? Sasa unavyojiita timu kubwa afu unashangilia goli la penalti, maana yake bado kuna sehemu hautoshi. Kwa hiyo mimi Sawa, goli ni goli, lakini wewe yani upate goli, unajua yani vitu kwa mfano kama lile goli la Mwanaki Buta lisingaunga nguzo, lile ndio lilikuwa goli sasa.
Sema goli ni goli.
Goli la penalti. Goli la penalti huwezi kushangilia sana bwana. Ni goli la kawaida.
Wamekuwa wakitapa na golikipa wao Kamala.
Sisi wako tumemwona Ngeleka.
Umemuona? Ngeleka.
Bonge la bwana anajaa golini. Kama puto hivi.
Kajaa, lakini kashindwa kujaa kwenye penalti bwana.
Penalti sasa ile ni, unajua penalti ni bahati. Penalti duniani kote, yani penalti ni zali. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini tulikuwa na mchezo mzuri.
Okay, shukrani.
Asante sana.